E bana, mambo vipi mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu sana pia, ukiwa ni wakati mwingine tena na ni siku nyingine tuweze kujuzana yale ambayo yamejiri katika habari mbalimbali za kimichezo kama ambavyo ilivyo kawaida. Kama huja subscribe, basi taarifa njema ni kwamba ingia YouTube na search channel yetu pia uweze kusubscribe, tukiwa moja kati ya watu ambao wamefanya kitu cha msingi zaidi. Lakini pia ukiwa una subscribe, lakini vile vile like, comment na sambaza sehemu mbalimbali ambazo unaona zitafaa zaidi. Leo kubwa kuliko yote ni mechi ya ligi kuu, mwendelezo wa mechi za ligi kuu ya Tanzania Bara mwaka 2023-24 na mchezo ambao utachezwa leo mida ya saa 1 kamili katika uwanja wa Chamazi, Dar es Salaam, ni kati ya Da Young African pamoja na JKT Tanzania, klabu ambayo imeingia katika ligi kuu ya Tanzania Bara kwa huu nazungumzia msimu baada ya kushuka kwa miaka kadhaa, lakini baadaye imepanda na imerejea, na mechi ambayo wanakutana nayo leo ni mechi pamoja na Da Young Africa, mchezo ambao utachezwa saa 1 kamili jioni na utakuwa live hapa hapa, pia unaweza ukaufuatilia mida hiyo ya saa 1. Sasa kuna kauli wametoa mabosi wa Yanga kuhusu kikosi chao, kwa kama ulidhani timu yao imekamilika kusukwa kwamba unakosea. Hebu kwamba kumbe mambo yote yanafanyika kwa sasa katika kikosi hicho, unaambiwa bado kabisa, kwa mujibu wa hesabu za kocha wao Miguel Gamondi. Sasa makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji anajua mashabiki wao wanashangilia ubora wa kikosi hicho, lakini akifichua kuwa mujibu wa kikao na kocha Gamondi amewaambia bado mziki wao haujakamilika bila ambavyo anataka, kwa vile ndio kwanza yupo asilimia 75 tu. Arafat alisema Gamondi kwa tathmini yake ya kwao hadi sasa kikosi kimecheza kwa asilimia kati ya 70 hadi 75 ya vile anavyotaka anataka, na bado kuna mambo mengi kiufundi hajakamilika kufikia lengo alilotaka. Lakini pia Arafat aliongeza Gamondi bado hajaridhika na ubora wa kumiliki ubora kamili wa wachezaji wake, na siri kubwa ya rotation anayoifanya sasa pia inalenga kutoa nafasi kwa vijana wake kujijenga taratibu, kucheza kwa ujazo mkubwa, huku akiwapandisha taratibu. Alisema wanaridhika na kazi yaliyofanywa na timu hadi sasa, wachezaji wanajituma sana, kiwango kinadhihirisha ingawa kinaridhisha, ingawa awape siri moja kubwa huu ambao mashabiki wao wanafurahi, lakini kocha wao yeye kwake ni kama bado kabisa. Amesema timu haijafikia kiwango ambacho anakitaka. Wamemsikiliza na kumwelewa kwenye hilo na tathmini yake, amesema bado wachezaji hawajafikia kwa tayari, lakini pia alisema wao kama viongozi wanafarijika na ubora wa wachezaji wao wapya ambao ndani ya muda mfupi kila mchezaji amethibitisha hakukosewa kupewa mkataba wa kuitumikia timu hivyo, huku pia wale wenyeji nao wakiendeleza.